Kwamba serikali inalenga kupunguza bei ya gesi ya kupikia kwa wananchi. Akizungumza alipozuru eneo la kuhifadhi gesi la kampuni moja sehemu ya Vipingo katika kaunti ya Kilifi, Wandayi ameongezea kusema kuwa namna ilivyo sasa bei ya gesi ya kupikia nchini i juu mno. Aliongezea kusema kuwa punde eneo hilo litakapoanza shughuli zake rasmi na kuhifadhi gesi itachangia pakubwa kufanikisha lengo la bei ya gesi ya kupikia kupungua. Usimamizi wa kaunti ya Kilifi umehakikishia wawekezaji mazingira bora ya kufanya biashara katika kaunti hiyo.
So in the end, this facility will have 25,000 metric tons capacity for storage of LPG gas, which will go a long way in ensuring security of supply of LPG gas to the people of this country. And of course, that will translate into reducing the ultimate cost of this product to wananchi themselves.
Nafikiri tumekubaliana kwamba sisi kama county tunaweka mazingira bora ya wawekezaji.
Yeah.
Ya tatu, tunataka pia wawekezaji waweke uwekezaji wakifuata sheria, pia wakiangalia vijana wetu wapate kazi. Na japokuwa tumesema kuna wale wafanyaji kazi ambao watakuwa pengine wamehitimu kwa kazi fulani fulani na wapatikane hapa, nataka kuambia tu kampuni ya Legas kwamba pia vijana wetu ni vijana ambao unaweza kuwafundisha kazi kwa haraka sana, kwa sababu
Mradi ambao tulianza mwaka wa 2022 hapo mwisho na umekamilika. Huu mradi utatoa ajira kwa haswa watu wa Kilifi ambao sisi kama kampuni tushaweka mikakati ya kuhakikisha tumeajiri 70% ya wale ambao watakuwa wanafanya kazi hapa.
Kamishna wa kaunti ya Wajir Karuku Ngumo amewataka wakazi wa Wajir kushirikiana kwa karibu zaidi na vyombo vya usalama ili kusaidia kuimarisha